Atumalikasha. Nisikilize Flora. Ninajua kuwa wewe ni pepo mbaya ambao umetoka dunia nyingine tofauti na dunia yetu, na umeingia kwenye huu mwili usiokuwa na hatia unaoendesha na kuutumia vibaya. Sasa basi, naomba uachie huo mwili haraka na urudi kwenye dunia yenu. La sivyo nitakufanyia kitu kibaya, aidha nitakupoteza kabisa, usirudi hata huko kwenu. Huyu binti huwezi kumzuru na huwezi kukamilisha hatima yako uliyokuwa umeipanga juu yake, kwa sababu mimi nipo na ndiye mlinzi wake. Nisikilize, huwezi kushindana na Chiriku wala kushindana na mimi, na wala huwezi kushinda huo mwili unaoutumia, kwa sababu yupo Mwenyezi Mungu anayetulinda sisi sote. Sasa ondoka kwenye huo mwili haraka, umwache Mwasi awe huru, kwa sababu niisha mbadilisha kwa mtu mbaya na kwa mtu mwema. Ondoka.
Kwani una shida gani? Kwa nini unapenda kuniingia kwenye maisha yangu? Nisikilize kwa makini. Huyu ni wa kwangu, atabaki kuwa wa kwangu. Leo umejichanganya. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho hujawahi kuonyesha kwenye maisha yako. Nitakupiga wewe na huyo ndugu yako unayejifanya unamtetea, halafu nitawapeleka kwenye ulimwengu wetu na wewe tutajua cha kufanya.
Mali mweusi, sikiliza. Mimi siwezi kupigwa na mtu yoyote hapa duniani. Wapo wengi waliojaribu kushindana na mimi lakini walishindwa. Mimi ninaye Mungu ndani yangu, ni ngumu sana kunizuru mimi. Sasa basi, unachokitafuta acha nikupatie.
Mchungaji mchawi.
Nyamiti, yaani katika siku zote leo nina amani, nina furaha, najihisi mwepesi. Yaani sijui nikuelezeje. Nahisi nimetoa mzigo mzito sana ulikuwa unanielemea kwenye maisha yangu. Yaani mimi leo nimefika kanisani. Nimepiga hatua kubwa sana. Sikutarajia, sikutegemea kuwa nitapata ujasiri wa kwenda kanisani leo. Na ukizingatia kilichohubiriwa kanisani kimegusa sana maisha yangu. Nimejiona nilikuwa mkosefu na yote niliyokuwa nayafanya ni mabaya.
Mungu nisaidie. Ewe pepo mbaya, na kurudisha ulikotoka, na usijaribu tena kurudi kwenye dunia isiyokuhusu, kwa sababu hii dunia mmiliki halali ni Mwenyezi Mungu na binadamu wote wapo chini yake. Sasa basi, siku ukijaribu kurudi na nikiwepo hapa, nitakupa adhabu kubwa zaidi ya hii ninayokupatia na kurudisha kwenu. Usirudi tena, mfuate pepo mwenzio aliyekuwa ameingia kwenye mwili wa kijana asiyekuwa na hatia. Rudini kwenu, hii dunia sio makazi yenu. Mwasi, wala usijishangae, upo salama kuanzia sasa, kwa sababu Mwasi ninayemjua mimi nishamtoa kwenye mambo mabaya, ni mtu mzuri. Sasa basi, kuna pepo alikuwa ameingia kwenye mwili wako, alikuwa anakuendesha, nimeshamtoa. Kwa hiyo utaendelea na maisha yako ya kila siku, lakini ili mapepo wabaya wasirudi kwenye mwili wako, inatakiwa ufuate njia moja. Chukua kitabu cha Mwenyezi Mungu, uwe unasoma sana maandiko na hakikisha ndani kwako asubuhi, mchana na usiku Uwe na ibada maalum za kumwomba Mwenyezi Mungu akulinde wewe pamoja na huyu binti yako, kwa sababu usipofanya hivyo au mapepo wabaya wataendelea kuitembelea sana hii nyumba yako. Mimi nimemaliza kazi yangu mwasi, naondoka. Nitarudi baadaye kidogo, nina mazungumzo na nyinyi, kisha nitaondoka.
Lakini leo nimejifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo najihisi na furaha sana.
Mamdogo, ni wewe tu ulichelewa. Mimi toka nikutane na huyu kaka nilijifunza kumwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mpaka sasa nina furaha na amani ndani ya moyo wangu.
Basi sawa, naomba tuandae chakula ili yule kaka akija tule naye pamoja, kwa sababu ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yetu.
Sawa mamdogo.
Basi tuondoke.
Asante sana Bi Meshaki, kwa sababu umekuwa mlinzi mkubwa kwenye maisha yangu, pia hata kwa mabinti zangu. Nashukuru sana. Chiriku, pole sana mwanangu. Naomba tuingie ndani.
Oh, basi sawa, niwatakie wakati mwema. Chiriku, upo sawa kuanzia sasa, hamna tatizo tena. Sawa, kuwa na amani. Mwenyezi Mungu yupo, atakulinda.
Amina.
Basi niwatakie siku njema.
Dada, kwanza nitangulize shukrani zangu za dhati kwako, kwa maana nina muda mfupi sana, lakini umenibadilisha sana kimuonekano na hata kimtazamo pia. Leo mimi ni wa kuvaa nguo ambayo inang'aa, halafu na kuijua zaidi saloni. Ila yote na yote ni kwa sababu ya upendo wako dada. Nashukuru sana. Pia dada, mimi nitarejea kule nyuma ahadi zangu nilizokuahidi kwamba nikipona mguu mimi nitamtegemea Mwenyezi Mungu na nitapita kwenye njia za kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa kweli haya yote niliyopitia ni funzo tosha kwangu na hata kwa wengine pia ambao. Dada, kuanzia sasa hivi mimi niko tayari kufuata misingi yako na nipo tayari pia kufuata misingi ya Mwenyezi Mungu, maana nimekuja kuamini kwamba bila kumwamini Mwenyezi Mungu huwezi kwenda mbali na huwezi kufanikiwa kwa chochote kitu. Ila nimshukuru sana Nabii kuja kwenye maisha yangu, maana najua kwamba hata wewe alipofika kwenye maisha yako ametenda mengi na amekufunza vingi.
Maana amekuja kama msaada kwetu, kwangu mimi na kwako pia, na hata kwa wengine nisiowajua. Kwa hiyo dada, nikuahidi tu kuwa kuanzia sasa nitafuata misingi yako.
Unajua nini kakaangu? Siku zote damu ni nzito kuliko maji. Unalifahamu hilo.
Kiukweli dada zangu, hamna lililokuwa na mwanzo likakosa mwisho. Leo ni siku ngumu sana kwangu mimi na kwenu nyinyi pia, kwa sababu sikupanga kutengana na watu muhimu kwenye maisha yangu. Nilikuwa nimewazoea kama ndugu zangu. Nimeishi kwenye hii nyumba peke yangu pasipo uwepo wa dada. Lakini mlivyokuja nyinyi, nyumba imekuwa na amani na imekuwa na furaha sana. Lakini mimi naamini leo ni mwisho wa sisi kuishi pamoja, kwa sababu kunako kazi sehemu inatakiwa niende nikaifanye, na itakuwa ni ngumu sana mimi kurudi kwenye maisha yenu. Kwa hiyo nimewaiteni hapa ili niwaage na niwape shukrani za pekee. Kiukweli nimefurahi sana na nimevuna mambo mengi kupitia nyinyi, na nina imani na nyinyi mmevuna mambo mengi kupitia mimi. Mimi nitaondoka, lakini nataka niwaachie silaha moja tu kwenye maisha yenu. Hicho mlichokipandikiza kwenye mioyo yenu msikiache tena. Muendelee kumtegemea Mwenyezi Mungu. Dada yangu, usije ukarudi kwenye mabaya yako ya mwanzo, na hata mdogo wangu pia usije ukarudi au ukajifunza kuingia kwenye kitu chochote kibaya hapa duniani. Ishini kwa upendo. Ninajua nyinyi sio ndugu, na ninajua we ndugu yako ni sehemu gani alipelekwa, lakini hiyo sehemu ni ngumu sana kumsaidia kwa sababu ni sehemu ambazo zina mamlaka na watu wengine. Na wewe mdogo wangu, natamani sana usije ukajifunza kitu kibaya kwenye maisha yako, kwa sababu na mimi nimejifunza mambo mengi sana kupitia simulizi yako. Kwa hiyo endelea kujifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu kama ulivyopandikiza imani kwenye moyo wako. Kiukweli niwatakie maisha mema yenye furaha na amani kwenye mioyo yenu.
Tupo wawili tu. Nisipokujali wewe, nimjali nani sasa? Nafurahi kuona umerudi nyumbani tena. Na nina amani kwa kuwa umebadilika. Hicho ndio kitu ambacho kinanipa furaha zaidi. Awali ya yote, nipende kumshukuru Mungu kusema umerudi salama na umeamua kubadilika. Unajua Mungu ndo kila kitu. Mungu ndo nguzo katika maisha yetu. Mungu ndo anayetupa pumzi. Mungu ndo anatufanya tufanye mema, tuendelee kuishi. Kaka, kama umeamua kwa dhati kumrudia Mungu, basi naamini utaishi kwa amani sana, na kila utakachokifanya kitakuwa sawa, kwa sababu Mungu atakuwa upande wako. Mimi dada yako nimepitia majaribu mengi sana, na kama ningekuwa sina Mungu, sidhani kama ningekuwepo hapa wakati huu. Ila Mungu alikuwa upande wangu, nilikuwa nina Mungu. Ndio maana kila jaribu nilikuwa nashinda kwa wakati. Japo Mungu huwa hawai wala hachelewi, lakini Mungu anapokuwa anafanya anakujibu, basi jua ndo wakati sahihi ambao ameamua Mungu wewe ufanikiwe.
Sawa dada. Sema nilikuwa na wazo kidogo, na wazo lenyewe lilikuwa linahusiana na zile mali za wazazi. Maana kule walikuwepo wanaishi dada na mama mdogo, lakini kwa sasa hawapo na hatujui kwamba bana walienda wapi. Na ukizingatia kwamba mali kama nyumba wasipokaa tu watu waga zinachakaa sana. Sasa nilikuwa na wazo, kwa sababu wewe ndio mmiliki ambaye uliachiwa na wazazi, kwa nini tusitafute wapangaji kule wakakaa kabla hata hatujawaza kuliuza hilo eneo, ili tu watusaidie kuisimamia vyema ile nyumba.
Ni wazo zuri kaka, lakini kuuza hapana, halitauzwa. Unajua hizi ni mali ambazo tumeachiwa na wazazi wetu. Kwa hiyo na sisi inabidi tuzilinde, tuzitunze, ili hata watoto wetu pia waje wazikute, kwa sababu itakuwa ni mwendelezo wa mali kama za ukoo tu. Maana sisi tunazeeka, kuna leo na kesho tutapata familia. Unajua kuna leo na kesho tutapata watoto, na zile mali tuziache, kwa sababu hata wewe pia utahitaji kuoa siku moja, unaweza ukaenda kuishi pale.
Ningetamani sana kuendelea kubaki na nyinyi, lakini mimi ninayo majukumu sehemu tofauti na hii inatakiwa nikayafanye. Nawapenda sana ndugu zangu, lakini hii injili niliyoieneza kwenye mioyo yenu, basi na nyinyi mkawe mabalozi wazuri wa hii injili, mkaeneze kwenye mioyo ya watu wabaya, muwabadilishe na wajifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa elini.
Asante sana kaka yetu. Hatuna namna, kwa sababu ndio njia uliyoichagua. Tungetamani sana ubaki, lakini kwa sababu umeamua, haina namna.
Tukutakie safari njema, ila napenda kushukuru kwa sababu uliwahi kunisaidia katika maisha yangu.
Nyamiti, tuendelee sana kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hamna kitu tulichobaki nacho.
Na kuhusu hilo wazo namba 2, lina kitu talifanyia kazi. Inabidi tutafute wapangaji tuwaweke pale, ili wakiwa wanakaa pale najua watakuwa wanatusafishia na mazingira ili nyumba iendelee kuonekana.
Kikweli dada, najivunia sana kuwa na wewe kwa sababu ni dada jasiri, ni dada pia mwenye roho ya kitofauti sana. Kikweli dada ni mtu wa tofauti sana, kwa sababu ni mtu wa kuamua matatizo kwa busara na amani pia. Na sidhani kama kuna wengine ambao wana dada kama wewe. Na kingine dada, ningependa kuzungumzia swala la shemeji, lakini naamini nikizungumzia hili nitatonesha maumivu yako, kwa sababu mimi kuna baadhi nimeshare story na shemeji. Kwa hiyo sitopenda nikuulize, kwa sababu kuna baadhi ya story nazijua za shemeji kumuhusu.
Upo sahihi kaka. Ukianza kunikumbusha ni sawa sana kunikumbusha maumivu ambayo hayana kikomo. Yalishapita, tunaendelea na maisha mengine. Ila kwa sasa tupo watatu humu ndani. Huyu ni Huruma. Nilimwagiza aletwe kwa sababu ya kunisaidia kazi hapa nyumbani baada ya shemeji yako kutoka. Licha ya upweke, lakini sio mfanyakazi humu ndani. Nimemfanya kama mdogo wangu wa kuzaliwa tumbo moja. Kwa hiyo naomba umchukulie kama mdogo wako pia, na tuishi kwa amani na upendo. Namaanisha atakuita kaka, ataniita dada, na sitaki kusikia kitu chochote kuhusu wewe na yeye, migogoro ya aina yoyote ile, ila mtanisikiliza mimi kama dada yenu kwa chochote kile nitakachoongea. Basi naombeni tuishi kwa upendo humu ndani, amani na furaha itawale, ila tukiwa na Mungu tu. Tumeelewana? Nawapenda sana.
Chiriku binti yangu, kusema kweli sasa hivi nina furaha sana, kwa sababu yale maisha ya kule nyuma yote nimeachana nayo. Sasa hivi nimekuwa mtu mwema, naenda kanisani, namtumikia Mwenyezi Mungu, najiona kama vile nakula mema ya nchi.
Mama mdogo, hivi unajua kuwa kila kitu kinachotokea kwenye maisha ya mtu huwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hata changamoto zote hizo ulizozipitia zilikuwa ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo basi, ni wakati na sisi wa kufurahi na kuenjoy. Japo natamani siku moja mamangu arudi tena kwenye maisha yangu. Mama mdogo, wewe ni mama uliyenilea, lakini pia kuna mama mzazi. Mama mdogo, nimemisi mama yangu, nimemisi sana.
Usiwe na wasiwasi mwanangu, sema tu ni kwa kuwa sina mawasiliano na mama yako, lakini nitakupambania, utapata mawasiliano na mama na tutakuwa tunaongea naye. Na imani hata yeye huko alikuwa na Hamisi, anatamani kukaa na naye, lakini ndio hivyo, ameenda kutafuta maisha, anatafutia kesho hiyo njema nyinyi. Na kingine, mama ni mama, na siku zote uchungu wa mwana ujuae mzazi. Na imani ipo siku mama atakuja. Hata mimi pia nimemiss dada yangu, kwa sababu kuna muda nafikia nakumbuka maisha ya nyuma.
Na nimeitikia wito wako dada. Nimesikia unaniita na umesema kuna changamoto hapa nyumbani kwako. Kwa hiyo nimekuja kukusikiliza na ninadhani umeniita wakati sahihi, kwa sababu nilikuwepo kwenye maandalizi ya kutoka kwenye kijiji. Kuna sehemu inatakiwa niende nikafanye kazi kama nilivyokuwa naifanya huku. Na kusikiliza.
Ni kweli nabii, kulikuwa kuna shida, ila kwa sababu upo hapa, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Mdogo wangu Huruma ana tatizo linamsumbua, nina ugonjwa huwa unamsumbua mara kwa mara. Kwa hiyo tarehe huwa zikifika, huo ugonjwa huwa unamtokea, ni kifafa. Kwa hiyo nikaona si vema nikutaarifu uje umsaidie ili awe huru na maisha yake.
Oh, pole sana binti, na nisamehe kwa sababu hicho kitu sikukujua kabla, ningelikusaidia ile siku tunakutana mara ya kwanza. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Ilipangwa nisikusaidie hiyo siku, lakini kanirejesha tena kwenye maisha yako. Nitakusaidia na utakuwa salama, lakini uwe na imani ya kweli, kwa sababu tunapomwomba Mwenyezi Mungu akusaidie na ili iwe rahisi yeye kuyapokea maombi yetu, ni lazima we mwenyewe uwe na imani ya kweli, ili tunapofanya maombi Mwenyezi Mungu aweze kuwapokea kwa haraka na kukusaidia wewe. Mimi nitakusaidia. Upo tayari? Muite Mungu kwenye maisha yako. Muite Mungu kwenye moyo wako. Muite Mungu kwenye mwili wako. Naamini atakuponya na atakurudisha kwenye hali yako ya kawaida, kwa sababu yeye ndo mmiliki wa kila kitu kwenye maisha yetu. Hata huu ugonjwa yeye ndo mwenye amri ya kwamba ugonjwa uwepo kwenye mwili wako. Kwa hiyo ukimuomba akuondolee na ukaomba kwa imani, ni rahisi kuondoa na kurudisha ulikotoka. Kuanzia sasa, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, naomba ukawe mzima na mwenye afya. Huu ugonjwa wote utoke, urudi ulikotoka. Fumbua macho.
Amina.
Natamani dada angekuwepo, tungekuwa tunaishi vizuri. Lakini pia hata babu yako na bibi yako angekuwepo, ningekuwa na furaha zaidi ya hii ninayoipata. Kwa sababu tu ya ujinga wangu ndio maana niliamua kuwaoa wazazi wangu, nikiamini kuwa kesho naipambania ni bora, kumbe haikuwa bora.
Mama mdogo, pole. Nimekwambia kila jambo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Hautakiwi kulaumu, utakufuru. Sawa? Sijawahi kumuona mama yangu. Sijawahi kumuona. Mama mdogo, nahitaji kumjua mama yangu. Naomba uniahidi kuwa utanisaidia. Nampenda mama yangu, yeye ndo kila kitu. Nakupenda wewe pia.
Sawa mwanangu, basi usilie. Nyamaza.
Mimi niko sawa.
Nakuahidi kila kitu nitafanya kama unavyotaka. Na kingine nilikuwa nimesahau. Nimepanga nikupambanie huu mwezi uende shule, kwa sababu ukienda kukaa hapa nyumbani utakuwa mjinga mjinga wewe.
Kweli mama mdogo? Jamani, mimi naenda shule. Mama asante.
Asante sana mama. Mwenyewe natamani niende shule kama watu wengine.
Haya, sawa.
Mama, nitafurahi sana mama. Utakuwa umefanya jambo zuri sana. Hivi unajua sitasahau kwenye maisha yangu. Yaani sitakusahau kabisa.
Nakupeleka shule. Ole wako uniangushe wewe kajinga kajinga. Nitakuja nikupige.
Sio hivyo.
Upo salama mdogo wangu, lakini kuwa na amani na uwe na imani kuwa umepona. Usije ukafikiria tena kuwa na huo ugonjwa kwenye mwili wako, na majibu sahihi yatatoka siku tarehe kama hizi zikifika, au tarehe zinazofikaga unadondoka. Zikifika usipouona huu ugonjwa, maana yake Mwenyezi Mungu ametenda maajabu kwenye maisha yako. Unanielewa? Dada, nadhani kila kitu kipo sawa. Mimi nimekamilisha kazi yangu iliyonileta huku kwenu. Kwa hiyo niwatakieni maisha mema yenye upendo na furaha tele. Na ninafurahi sana kumuona ndugu yangu hapa amebadilika. Sasa amependeza, amekuwa tofauti kabisa na ule niliyemzoea. Hakika Mungu ni mkubwa, hakika Mungu ni mwema. Endelea kufuata misingi ya dada yako kama nilivyokuelekeza, kwa sababu ukimtegemea Mwenyezi Mungu hamna kitu kitakachoshindikana kwenye maisha yako. Lakini ukimtegemea mwanadamu, kuna siku atakutelekeza na atakuacha sehemu ambayo hutegemei. Mtegemee Mwenyezi Mungu. Mungu ndo kila kitu. Mungu hatakutelekeza na Mungu hatakuacha, iwe kwenye nyakati za furaha au nyakati za shida. Mimi naondoka, niwatakie maisha mema yenye upendo. Kwa elimu.
Kiukweli naweza nikasema asante. Asante kwa kila kitu. Asante kwa kuwa mkombozi kwenye familia yetu. Asante kwa kuwa mkombozi kwenye maisha yetu. Sitamani uondoke mapema hivi kwa sababu familia yangu bado inakuhitaji. Ila naamini kimwili hautakuwa hapa, ila kiroho utakuwa pamoja na sisi. Tukutakie safari njema. Kwa sasa upo sawa, umepona na huo ugonjwa hautarudi tena. Naomba uwe na amani. Sawa kaka, mimi nakupenda sana. Naomba tuendelee kuishi kwa amani na upendo.
Asante dada kwa upendo wako. Ila kesho ni Jumapili. Ingependeza zaidi mimi na Huruma ukiwepo na wewe tungeenda wote kanisani, kwa sababu wewe ndio utakuwa mwenyeji wetu.
Asante kwa kunikumbusha kakaangu. Na kuhusu kanisani usijali, tutaenda. Tena tutaenda ibada ya kwanza tu, kwa sababu wanasikia ibada ya kwanza ndio ina upako zaidi. Sawa Huruma, kesho tutaenda kanisani.
Naona familia ina furaha sasa. Binti una furaha, Mama pia una furaha na ninaona umeanza kupendeza mwenyewe. Hiki unachokipitia sasa hivi, hayo ndo ulipaswa kuyapitia hata huko mwanzo, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa hapendi kabisa kumuona mtoto wake anateseka. Kwa hiyo wewe silaha yako sasa hivi ni maombi pamoja na wewe binti, hamna kitu kibaya kitakachowakuta. Sawa, mimi nimekuja hapa kuwaaga kwa sababu leo ni mwisho wa mimi kuwepo hapa kijijini, na sidhani kama tutaonana tena, na labda nilitoe tu hilo neno, hatutaonana tena. Mimi narudi kwenye makazi yangu ya kila siku na nitaenda kuendelea na majukumu yangu mengine. Lakini ninachokishukuru ni kwamba nimewafundisheni vitu vingi, nimewafunza kumtegemea Mwenyezi Mungu na si binadamu. Chiliku ni binti mwema sana, sijawahi kuona mabaya yake. Ni mtu mwenye huruma, mpole, mnyenyekevu na mtu mwenye upendo, na ambaye huwa anataka wote wawe na kitu kimoja. Haswa Mwasi, hata wewe najua hauko na moyo mbaya, ila kwa sababu ya binadamu walilazimisha kukubadilisha ukaingia kwenye vitu visivyokuhusu. Uchawi ni kitu kibaya sana Mwasi, lakini kwa sasa kwa kuwa umeamua kubadilika na kumrudia Mwenyezi Mungu ni jambo jema sana. Chiliku, mtoto bora kwenye familia ni yule ambaye ni msikivu nyumbani, na mtoto mwelewa ndo huwa mshindi kwenye familia yao. Lakini mtoto mjinga huwa si msikivu kwao, na huwa wanaishia kutoroka na kwenda kuolewa ndoa zisizokuwa rasmi. Kwa hiyo Chiliku, usije ukawaza hata siku moja kumtoroka mama yako mdogo, kwa sababu huyu ndo amekulea, ndo amekukuza wewe, na ndo amepelekea mpaka umekuwa Chiliku, umekuwa mtu mzima hivi. Msikilize sana mama yako, mpende kama mama yako mzazi, kwa sababu mama yako haumfahamu. Mwasi, mlinde sana huyu binti kama binti yako, isije katokea hata siku moja ukaingiwa tamaa ya kurudi kwenye mabaya tena. Fuateni misingi iliyo mema, fuateni mema, fuateni mazuri anayotaka Mwenyezi Mungu na ya kumpendeza yeye, kwa sababu sisi sote hapa hatujui mwisho wetu ni upi, lakini ili tutengeneze mwisho mzuri, ili kesho tuwe na siku nzuri tutakavyoenda kwa Mwenyezi Mungu, nafsi zetu zikafikia sehemu nzuri. Nadhani mmenielewa na nimetoa funzo kubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipanga iwe mwisho leo, hatutaweza kulazimisha kwa sababu hatima yangu ilitakiwa iwe hivi. Ninachokishukuru, nimebadilisha kijiji kizima, watu wamekuwa wema, hamna mtu mbaya tena, hamna anayetumia uchawi wake vibaya, hamna anayezuru binadamu mwenzake. Mapepo wabaya wote nimewarudisha walikotoka, na hata wewe Mwasi na wenzako wote wabaya mmebadilika, mmekuwa watu wema, mnamtegemea Mwenyezi Mungu, mnaenda kanisani, mnaomba, na ndio kinachohitajika kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa Nabii Meshaki, mimi nipende kusema asante kwa yote ulionitendea. Umenitoa kwenye janga kubwa, umenitoa chini kuwa juu, umenifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu na si mwanadamu. Niweze kusema asante, lakini wakati mwingine ambapo tutaenda kukutana kwenye maisha yetu, labda kwa maisha haya au ya baadaye, naomba usisite kunisaidia, na endapo utahitaji kurudi hapa kwangu, karibu. Mimi sina kipingamizi, kwa sababu ulikuja kama kutusaidia, ulikuja kama nabii. Sasa unahitaji kurudi kwenye makazi yako. Sina kipingamizi mpaka hapo. Nipende tu kukuambia kuwa nikutakie safari njema, na kingine ambacho nataka nikuhakikishie, Kwenye maisha yangu sitakaa kumtegemea mwanadamu, bali nitamtegemea Mwenyezi Mungu pekee, kwa sababu mwanadamu nitamtegemea leo, kesho atanitupa, lakini Mwenyezi Mungu atakaa na mimi, atanivumilia kwa vitu vyote, atanisamehe hata dhambi zangu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa rehema, lakini mwanadamu hutunza chuki. Mungu wetu hajawahi kutunza chuki. Kwa heri Nabii Meshaki.
Nina mengi ya kuzungumza, ila niseme asante kwa yote ambayo umetufanyia. Kinywa chako kimenena mema kila mara, kimenena yale Mungu ambayo amekuagiza, na naamini umekamilisha kazi yako. Sina budi kusema nikutakie safari njema, kwa sababu imeandikwa wewe utarudi kule. Na ukifika kule mwambie baba tunamsalimia, mwambie tunampenda, na sisi tupo kwa ajili yake. Tunaifanya kazi yake sawa na jinsi alivyotuagiza. Tutaendelea kuendeleza Injili, kuhubiri na kumsema yeye kila wakati, kwa sababu Mungu ndo kila kitu. Na kuhusu maadui, ni watu ambao tumewazoea, lakini ninawapa pole kwa sababu sisi tuna Mungu ndani yetu. Watanena yao, sisi hawatatupata. Watatuma dawa zitaishia njiani, na kwa kuwa walitukuta watatuacha. Hakuna chochote ambacho kitatukuta, kwa sababu sisi tupo pamoja na sisi tunapendana, na siku zote Mungu alisema tupendane na tuishi kwa amani. Nakutakia safari njema Nabii.
Amina, amina sana. Ndio maana nikakuita wewe ni binti bora na ni binti mwema. Kinywa chako kina busara sana, haujawahi kutamka maneno machafu yenye kumkosea Mwenyezi Mungu. Endelea kuwa hivyo hivyo kila siku. Basi niwatakie siku njema, kwa sababu sitotaka munione navyoondoka. Kwa hiyo mngerudi ndani. Etumali kasha imali mosi. Hamna kisichokuwa na mwisho. Nimefanya kazi kubwa sana kuzibadilisha nafsi chafu kuwa nafsi njema, lakini yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa kipawa na aliniagiza hapa duniani kufanya haya niliyoyafanya. Leo ni mwisho wangu na nitazungumza na nyinyi wote mliofuatilia hii simulizi, simulizi tamu yenye kuvutia, simulizi yetu pendwa Mchungaji Mchawi, kwa sababu leo ndo mwisho na tutakuwa tumepata hitimisho la nini tulichokuwa tunakizungumzia kwenye hii simulizi. Tulitaka kila mwenye roho chafu na kila mbaya aachane na ubaya, amrudie Mwenyezi Mungu. Tumembadilisha mchungaji kuwa mtu mwema, tumembadilisha mwasi kuwa mtu mwema, na tumewafunza watu wengi sana jinsi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu na si binadamu. Ndugu zangu, tujifunze kumtegemea Allah, tujifunze kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndo mwingi wa rehema na ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Binadamu ni wabaya, kwa sababu mimi ukinitegemea leo huwezi ukajua kesho roho yangu itaamka vipi. Unaweza ukanibeba leo mabegani mwako ukanifanya mimi nikawa tegemeo lako, lakini kesho ikafika nikabadilika, kwa sababu sisi binadamu tunabadilika. Lakini ukijifunza kumtegemea Mwenyezi Mungu, hatosubiri kesho abadilike, hatosubiri kesho kutwa abadilike. Yeye ni yule wa leo, kesho na hata milele. Atakusaidia hivyo hivyo vile utakavyokuwa unamuomba kwa imani, atakusaidia. Ndugu zangu, nawapenda sana mashabiki zetu, lakini nataka niwaambie jambo moja tu. Endeleeni sana kutuombea kwa Mwenyezi Mungu, japokuwa zipo nyakati ngumu tunazopitia, lakini tutapambana nazo hivyo hivyo ili tusiwaangushe na tusiwafanye mjutie kuja kwenye chaneli yetu. Baada ya huu mkasa, Tutawaletea simulizi nyingine tamu yenye kufundisha, yenye mafundisho. Mtaona talenti zingine mpya, talenti kubwa, talenti zenye uwezo. Tutajitahidi kutengeneza watu watakaowaletea kitu kikubwa ambacho hamkiona, ambacho hamkutarajia hapo mwanzo. Kwa hiyo msiwe mbali na channel yetu, muendelee kutusapoti. Lakini nataka niwafunze jambo moja, hasa watoto wa kiume. Mtoto wa kiume hutakiwi kuwa mwongeaji sana. Mtoto wa kiume ukiwa mchonganishi ni ngumu sana kufanikiwa. Mtoto wa kiume ukiwa unataka mwenzio asifike pale anapotaka kufika yeye, ni ngumu sana kufanikiwa. Tupambaneni kwa uwezo wetu, tuachaneni na maneno ni mabaya. Tujifunzeni kumtegemea Mwenyezi Mungu kama tulivyofundishana, na tuachane kabisa na maneno, kwa sababu maneno hubomoa. Hamna hata siku moja maneno yakajenga. Pia jifunzeni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Yeye ndo msingi wetu na ndo kila kitu. Kwa hiyo ukijifunza kumtegemea yeye, hamna hata siku moja utakayofeli. Lakini mtoto wa kike ukiwa haujafanikiwa bado, alafu ukawa unawadharau watu wanaokusaidia, ni ngumu sana kuyafikia malengo. Tunawapenda sana mashabiki wa Kasaiboyfilms. Tutawaletea mkasa mwingine. Tuombeeni kwa Mwenyezi Mungu. Next series ni kali kuliko hii Mchungaji Mchawi. Mungu ni mkubwa. Najua tutakuja na jambo kubwa lenye kusisimua. Tutahadisia yaliyo mema kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Tutawafunulia mengi kuhusiana na dunia. Vichwa vyetu bado mnavidai sana. Tutawaletea simulizi kali, tamu, yenye kuvutia. Nimeona komenti zenu wengi mkitaka tulete series inayohusiana na maisha. Tutajitahidi kumix kwenye series yetu pawe na vitu vyote vinavyohusiana na nchi yetu na hata dunia nzima, ili tujifunze mengi, tusije tukaingia kwenye njia ambazo sio sahihi. Mwenyezi Mungu awabariki. Tunawapenda sana. Mimi naondoka, narudi kwenye makazi yangu. Nilikuja kama nabii, nitarudi nilikotoka. Nawapenda. Kwa elini.
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali.
Sawaleko, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Director Meshak, Director Kasaiboyfilms. Nipo hapa kuwatangazia wote wanaohitaji kujiunga na sisi. Kama una kipaji na unapenda kufanya kazi tunayoifanya, unakaribishwa sana. Haswa kwa watu ambao wapo kanda ya Ziwa, kwa sababu sisi tunapatikana Geita, wilaya ya Nyang'hwale. Ewe dada, ewe kaka, kama unahitaji sanaa yako ikue, karibu Kasaiboyfilms. Wewe unajua kuigiza, haujui, utafundishwa. Kwa maelezo zaidi, piga simu namba au tutumie ujumbe WhatsApp, utajibiwa kwa wakati na utapewa maelekezo. Namba zinapita kwenye video na mwisho wa video namba zipo. Tunawapenda, karibuni sana.